Mimi nilitoka hapa nikaenda kuzungumza na Tom ili nimuulize sasa kwa nini amechukua hatua ya kukudhalilisha wewe, eh? Wewe mbona umemfuata tu kiustaarabu nyumbani kwake, kwa nini akudhalilisha? Naongea naye yeye anaanza tena kufoka. Sasa anafoka, mimi akili yangu haiko sawa, tayari ameshakudhalilisha. Nikampiga. Sasa kumpiga nimemuumiza. Sasa baada ya kumuumiza pale, sasa naanza kumuonea imani tena, yaani naumia, kwa nini uko vile? Ndo nimekuja hapa nyumbani nichukue angalau kiakiba kidogo kile ambacho tulikuwa tumeweka ndani, niende nikampeleke hospitali kwanza apate hata huduma ya kwanza.
Kwa hiyo Amina, bado utabaki na huo msimamo wako wa kudai talaka?
Yes, bila shaka. Na hapa nilipo nipo kwenye process za kuandaa mazingira ili akirudi tu anakutana na surprise yake.
Mimi siogopi kukupoteza wewe, na sio wewe tu, hata watu wa karibu utawafuta kabisa kama utakuwa serious na ninachokwambia. Wewe ni kijana mdogo sana kwenye kundi langu na sikuhofii kwa lolote. Yaani ni panya mdogo sana, yaani kucheza kidogo tu mimi nakupoteza.
Unajua sisi ndo ndugu zako hapa, eh? Wewe sasa hivi umeshakuwa familia yetu. Jambo lolote linalokufika lile baya, liwe zuri, liwe la kuhuzunisha, la kufurahisha, tunabidi tushare hisia. Hautaki kukaa kimya kabisa. Tuambie bwana, si ndio Masi? Tuambie bwana, kuna jambo ambalo nalipitia sasa hivi siko sawa. Sisi tutakusaidia hata kama hatuna uwezo wa kukusaidia, labda kwa pesa tutakusaidia kimawazo. Kama ni vita na ngumi tunaenda kupigana sisi. Oh, sisi.
Yaani Alvin ananipa furaha sana. Unajua mara zote nikiwa pembeni yake au nikiwa karibu yake, yaani huwa najisikia amani. Yaani kuna kitu kinanisukuma ndani yangu, sijui hata ni kitu gani. Ah, kiukweli yule kaka ameniweza. Yaani aliponiendea, mganga wake fundi. Yaani muda wote natamani tu kumuona, nimuone yule tu. Na ndio maana sasa hivi safari za kwao haziishi, kukicha kiguu na njia kule. Yaani nyumba yangu yote naiona kubwa.
Ama kweli nakuona una furaha eh? Nakuona tangu umefika unajichekesha chekesha mama.
Hii noma. Ila kuna kitu nataka unishauri rafiki yangu, kwa sababu naona kama vile niko njia panda hivi. Uwe labda kwa maono yako unaonaje? Nimwamini Alvin na nimpe nafasi ya kuingia katika maisha yangu moja kwa moja, au nijipe muda kwanza wa kupisha haya yaliyotokea? Maana sielewi, unajua, naogopa sije katokea yale yale ambayo yametokea kwa Nelly.
Amina, muda sio mrefu tulikuwa tunazungumzia kuhusu masuala ya talaka, na sasa hivi unataka tena kumpa mtu mwingine nafasi kwenye moyo wako. Sio vibaya, lakini mi naomba nikuombe kitu kimoja. Hivi vitu sio vya kukurupukia. Unajua, unaweza ukaona labda utakapokuwa na Alvin utaipata ile furaha ambayo unaikosa kwa mume wako au ambayo ulikuwa unaikosa kwenye ndoa yako. Sio mbaya pia kuona hivyo, ila unatakiwa kwanza ujipe muda na nafasi ya kufikiria ulikosea wapi, kwa nini kwenye ndoa yako hakukuwa na amani, ni wapi ambapo ulienda kinyume. Kwa sababu kama nakumbuka hata mwanzo wewe na Nelly mlikuwa na furaha na mlikuwa mnapendana pia. Kwa mimi nilikuwa nakuomba, take your time, kaa peke yako, fikiria kwanza. Sio mbaya kumpa Alvin nafasi, na wala sisemi kwamba labda ukae naye mbali. Hapana, mi nachotaka kukifanya wewe, kaa kwanza wewe mwenyewe, pona kwanza, ili usije ukaingia kwenye mahusiano na Alvin ili upone. Hiyo inaweza ikaleta shida baadaye kwako wewe au kwake pia. Hakikisha kwanza unapona, ili utakapoanza upya uwe wewe umempenda kwa moyo wako wote.
Lakini Alvin anaonekana ni mtu wa tofauti sana. Unajua mwenzako unashindwa kuelewa.
Ni kweli, lakini wanaume wote ndivyo walivyo. Anaweza akaja kama malaika ukasema ehe, huyu ndio Mungu kamtuma kwangu. Lakini baadaye kadri unavyoanza kumjua, unavyoendelea kumjua zaidi, ndipo utakapokuja kujua huyu mtu Mungu hajui lolote kuhusu yeye. Kwa mimi nakuomba muombe Mungu ili aweze kukusaidia ufanye maamuzi ambayo ni sahihi.
Basi sawa. Mimi naona siku niende zangu nyumbani kwanza nikatulie. Ila natamani tushinde wote hapa, maana ile nyumba sasa hivi imekuwa kubwa. Yaani nikijiongelesha mwenyewe sauti najirudia mara mbili mbili. Yaani inanitisha, niko peke yangu kama mzimu.
Basi hamna haja ya kwenda. Unaonaje leo tushinde hapa, tupige stori mpaka jioni, nikapike tule.
Wewe tena hapo umefurahi, maana pele imepata mkunaji. Unavyopenda tuwashinde kwako, lakini kuja kwangu kushinda tena sasa hivi nilivyokuwa peke yangu hivi ndio ilikuwa wakati wako mzuri wa wewe kuja kwangu kunifariji, lakini mpaka mimi nije kwako. Muone.
Ah, mwenzangu, ni mambo ya kuja kufurumushwa na huyo mume wako na yale majina alioniita siku ile. Ah, basi ngoja niandae msosi hapa tule.
Changamka, maana nina wadudu wananinyofoa nyofoa hivi. Hey, njaa inauma mpaka basi.
Yaani kaka, tangu mimi nimeanza kujielewa, sijawahi kusikia umegombanisha sijui wanawake huko, sijawahi kusikia umempa mimba mwanamke, yaani sijawahi kusikia umesimama yaani Au kuna shida? Maana mimi nashindwa kuelewa.
Kwa hiyo kuna shida eh? Kuna shida gani?
Hamna, labda kakangu hauna hisia labda, au labda wanawake sio vitu vyako. Mimi najua mtu kishaanza kujitambua, kuna vitu tu mtabidi mtu uwe navyo tena kwa wewe mwanaume. Lakini mimi naona kama kuna binti anajileta leta na kupenda, lakini wewe humpendi, sijui ndo huamui tu, huna maamuzi.
Naona maneno yanakutoka tu, yanakutoka tu maneno mdogo wangu. Hapa nimetoka kugombana na Tommy, nikaenda kuchukua zile akiba, uliongea vibaya mno. Ukaongea, ukaongea. Haya, niwe sasa na hao wanawake ambao wanapigana huko mtaani. Hizo akiba utaziona humu ndani.
Kwani mimi nimesema wape hela au? Unakuwa naye tu mmoja, unatulia naye. Akiomba 200 200 vya miogo unaku hivyo. Lakini mimi kaka, mimi naona kabisa kuna mtu anakupenda, kuna mtu anahisia na wewe. Binti wa watu Amina kila siku anakuja hapa. Afu kija kuangalia mwanamke aliyokupenda wewe ni mwanamke ambaye yuko tofauti na sisi. Ana muonekano, ni mzuri. Yaani kaamua tu kukupenda. Kakangu una bahati. Sasa kinachokufanya kakangu wewe usiwe na yule au wewe huoni? Mwenye macho haambiwi tazama kakangu. Hebu ona basi hata kidogo bwana jamani. Mimi nachoka.
Yaani na mimi nilikuwa nakuona tu. Yaani hizi madamada zako hizi unavyoelekea. Yaani ulikuwa unaenda kuna sehemu utafika tu, yaani nilipahisi. Sasa wewe yule Amina mimi lini kaniambia ananipenda? Haya, amekuja hapa mwanamke ana kila kitu, mimi nitampa nini yeye? Yaani nitampa nini? Siku zote mwanaume lazima umtawale mwanamke. Hata wewe upo hapa nyumbani unavaa hivyo, unafanya hivyo, unalizika na hii hali kwa sababu mimi ni kaka yako. Ingekuwa wewe ashakumsi matusi ndio mpenzi wangu, mapema ushanikimbia. 200 200 hizo za miogo ananiambia sio nikawapa wanawake, wewe mwenyewe usingepokea. Unajua kuna muda inakubidi tu mtu uzuie hisia zako kutokana na hali yako ilivyo. Ukiforce mambo unaleta maumivu. Hapa kwenye kula yangu ya tabu nikasababisha mwanamke mwenyewe nitamlisha nini? Miogo, miogo atakula kila siku. Usinichanganye bwana. Huyo mimi na mwenyewe nitampa nini? Unajua ukiwa kama mwanaume shabash lijali, unatakiwa uwe na amri kwa mke wako. Kwa maana mke wako unaambia hiki sitaki, hiki nataka, hiki usifanye. Lakini sasa uwezi ukawa una amri ya mdomo, mfuko hauna amri.
Hasa wewe umeongea kitu cha maana kwamba huyo sijui Amina sijui mtoto wa kishua sijui mtoto wa nini. Nataka labda unijibu swali kwamba huyo Amina kila siku hapa nyumbani anafuata nini?
Hi, si miemko ile.
Mwenzako ana miemko vibaya mno, yani ana miemko, wewe kama mwanaume anataka aje anitawale.
Ewa. Sasa unaweza kuniambia kwamba huyo Amina hajaona wanaume huko barabarani mpaka kakuona wewe? Manake wewe ni vitu vyake, ameona kitu kwako na yeye labda hajataka hela kwako. Ametaka upendo, anataka upendo basi umpende. Kwani kaka una shida gani jamani? Unataka mimi dadako niwe nakufundisha? Mimi vitu hivi sivijui, lakini mtu macho yake yanaonyesha kabisa anakupenda, basi na wewe mpende. Ni swala la kumpenda mtu tu kaka jamani.
Ah. Hey, shaanza kuwa na mashaka wewe, ushaanza kujifanya mambo unayajua haya, inabidi nianze kukufuatilia vizuri. Haya mambo unavyoyang'ang'ambua kungwi lililokubuu. Sasa inabidi nianze kukufuatilia wewe. Fuatilia.
Hey. Kaka, sasa mimi si nimeona tu macho yake yanaonyesha kwamba anakupenda. Sasa mimi kuhusu mambo nani ya kuyajua mambo mimi kungwi wapi?
Wewe ungekuwa wewe sasa ndo unatafuta mwanaume, ingekuwa vitu vyako vya hivi hivi, vingekuwa vitu vyako hivi, au unanipaka tu hapa.
Kila alfajiri naamka mapema.
Siku zote ndege wanaofanana huruka pamoja. Nilitamani niruke na wewe kila sehemu ninayokwenda, kwenye miti mikubwa, midogo, hata kwenye bustani pia. Lakini naona kama dunia inanikatia denge Mayasa. Haitaki kabisa niishi ninavyotaka. Napata ukakasi kidogo. Vipi kuhusu wewe? Nafika hatua naogopa.
Sijakuelewa unamaanisha nini? Mbona unazunguka sana? Hebu niambie kipenzi, shida nini?
Sio rahisi kunielewa, lakini nakuomba samahani sana kwa hichi ninachotaka kukuambia. Pia naomba usinielewe vibaya, kwa sababu huenda nikauvunja moyo wako kwa nafasi fulani hivi, lakini nikaa ukijua kwamba sio lengo langu.
Hebu zungumza basi Ngalipa, unazunguka sana, unanitia mashaka ujue.
Unafahamu vizuri kazi ninayoifanya, na kwa sasa hivi
Sasa si useme.
Najiona kabisa naenda kuzama kwenye kina kirefu baharini. Wacha nikwambie tu mpenzi wangu, kwa sasa hivi nasumbuana sana na wale mabosi zangu ambao nafanya nao kazi, na tupo kwenye hatua za mwisho kabisa. Kwa muda wote huo ambao nilikuwa kimya, nilikuwa nikiongea na kakako Alvin kwa mara kadhaa hivi, na alikuwa akinishauri sana mambo mengi kuhusu hii kazi, na ilifikia hatua mimi nikakubali, nikasema sawa, nitaacha kazi, lakini naweza nikapoteza maisha Mayasa.
Unazungumzia nini lakini? Kwa nini upoteze maisha? Umefanya kosa gani?
Kupata kazi kwenye kundi la madawa ya kulevya sio kazi, ila kazi ni kuacha kazi. Ina hatari kubwa sana, lakini ukiingia ni kama umeingia kifungoni. Ukibainika tu kwamba unataka kuacha, basi wao wanajua fika unataka kutoa siri zao kwa serikali. Japo iko tofauti kabisa kwangu mimi, lakini wao fikira zao ni kwamba nataka kuwachoma kwa serikali. Kwa hiyo nataka niachane nao, nataka kwenda mbali kabisa, na sidhani kama utaniona tena kwenye maisha yako Mayasa.
Unataka kwenda mbali wapi? Tunaenda wote? Hmm?
Wewe ni familia yangu, wewe pamoja na Alvin ni familia yangu kabisa. Japo Alvin kwa wakati fulani ananitazama kama rafiki, lakini mimi ni zaidi ya rafiki kwake. Unajua kabisa ni shemeji yangu. Mimi nikiondoka mbali na nyinyi ndio usalama wenu.
Unamaanisha unataka uende mbali na mimi, si ndio? Yaani uniache mwenyewe. Nitabaki na nani Ngalipa? Na unajua fika mimi nimeshakuzoea wewe. Yaani ukiachana kakangu wewe ni faraja yangu. Unataka uende wapi na uniache na nani?
Nitaondoka mbali na nyinyi sana, lakini usifikirie kwamba moyo wangu utakuwa uko mbali na nyinyi. Mwili wangu utakuwa mbali, lakini akili yangu, moyo wangu bado utaishi kwenye mioyo yenu. Mimi nawapenda sana. Nimeshaharibu utaratibu mzima wa maisha yangu, sitaki niwaharibie na nyinyi pia.
Yaani huu mguu unaouona moja kwa moja kwa mwanasheria, maana nishafuata prosesi zote. Nikitoka kwa mwanasheria ni mahakamani, nimalizane na hili swala la talaka, nitulie. Mimi nitaweka saini yangu na yeye akirudi alipoenda huko, alipoenda kuenjoy, alipoona yeye ndio pa muhimu sana. Atakaporudi sasa nyumbani, atakutana na mzigo wake, atatia saini na yeye.
Basi sawa, kwa kuwa tayari umeshafanya taratibu zote, mi naona hatuna muda wa kupoteza. Twende huko, tukitoka taratibu zingine zitafuata.
Sawa, si unanisindikiza?
Yeah, tunaenda wote. Siwezi nikakuacha ukaenda peke yako.
Hapo ndo ninapokupendea rafiki yangu. Hujawahi kuniacha kabisa. Upo na mimi hatua kwa hatua. Aya, kachukue mkoba twende.
Sawa, usijali Amina. Mi ndo rafiki yako. Kwa hiyo siwezi nikakuacha, nitakuwa na wewe muda wote, sawa? Ngoja basi nichukue pochi tuondoke.
Mayasa.
Alvin.
Amina.
He? Amina.
Mayasa.
Umeita Amina?
Mayasa bwana, Amina.
Umeita Amina.
Sasa Amina anatoka wapi hapa?
Au mimi sijasikia vizuri. Amina. Umeanza kumpenda eh?
Mbona chokochoko sana wewe mtoto?
Umeshaanza kumfikiria mwenyewe. Mtoto hivyo mweupe kishapu kwa mbali. Sasa hivi umeanza kufikiria Amina.
Kwa mtu usikosee. Sasa mtu binadamu tu kawaida usikosee mtu kutamka.
Nini sasa?
Kwa binadamu mtu usikosee, usikosee. Nimekosea tu kusema hapa ndio umeshalibeba bango nampenda nampenda naye.
Sasa wewe umeshindwa kukumbuka jina la baba, la mama, la mimi mdogo wako Mayasa, umeanza kuita Amina. Yaani Amina. Ulivyo Amina.
Unanitafuta nini?
Sasa mimi nimekutafuta wapi?
Niache.
Mimi nimekutafuta.
Ondoka hapa.
Hapana, tumzungumzie tu Amina, mimi siondoki hapa. Nini sasa?
Hatimaye tayari sasa tuna talaka mkononi. Hapo tayari umeshatia saini yako, bado saini yake tu na kila kitu kitaenda kuwa sawa.
Kiukweli yani moyo wangu upo kwatu. Yani kama kuna mzigo nimeutua. Unajua mpaka najihisi mwepesi. Yani roho yangu imeridhika kabisa. Yani hapa sasa hivi kilichobakia naenda kuanza maisha yangu upya, bila ya mtu yeyote, bila ya stress zozote, bila ya vurugu, bila ya vipigo. Unajua mwili ulishakuwa sugu. Maana mimi siwezi kulala bila mabao, siwezi kulala bila kelele. Siku ikipita yule bwana hajaanzisha fujo na shangaa. Lakini nao naenda kutulia kabisa, naenda kubwaga moyo, kupumzika kabisa. Kiukweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu nimepitia mengi sana, nimevuka jaribu kubwa sana, nimepitia magumu ya kila aina, lakini sasa namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nimefika safari yangu. Asante sana, sina cha kukulipa Mungu wangu, ila kukutumikia tu wewe. Na yule mwanaume na kuwapia Cassandra, nitamkomesha, nitamnyang'anya kila kilichokuwa changu, yaani hataondoka hata na shati. Kwa kuwa nilitoa pesa yangu mimi kumhudumia yeye kwa kila kitu, basi kila kitu atakiacha nyumbani kwangu. Na kwa kumkomesha zaidi, hadi kadi zake za benki nazifunga. Hatakuwa na access yoyote ya kutoa pesa. Dokumenti zangu zote zinazohusiana na masuala ya mali zipo kwa jina la marehemu babangu, baadhi kwa jina la marehemu mamangu. Kwa hiyo hatakuwa na chake, labda anaweza kaanzisha madai kuwa sijui tugawanye mali, sijui nini, hataweza kwa sababu mimi pia jina langu halipo.
Sawa, kwa kuwa hali imeshafika huku, mi sina kabisa la kufanya. Unajua hii tayari imeshaandikwa kwa wino mwekundu, kwa hiyo ni ngumu sana kufutika.
Ndiyo, wala hujakosea. Nafikiri hili litakuwa funzo kubwa sana kwake na kwa wanaume wote ambao wananyanyasa wanawake wasiokuwa na makosa yoyote, kwa sababu Neli mimi alikuwa ananipanda sana kichwani. Nilikuwa naweza kufanya maamuzi muda mrefu sana, lakini nilikuwa na imani atabadilika na nilimpa sana muda, lakini hakujali. Kwa hiyo mimi nimeamua kufuata njia yangu na nafikiri niko sahihi.
Usijali, kila kitu kinaenda kuwa sawa, na mimi nakutakia mema kwenye safari yako unayoanza kuianza. Basi tusipoteze muda, twende tuondoke.
Naenda kukuacha Neli,